Anza kipindi Henry wa nane alipotaka kutengua ndoa yake na Catherine wa Aragon. Kanisa Katoliki lilipokataa kuidhinisha talaka hiyo, matokeo yake Henry wa nane ni kujitenga na kanisa la Katoliki na kuunda kanisa jipya lililojulikana kama kanisa la Anglican. Sasa basi, mambo haya yote yana maana gani kwetu? Jambo la msingi ni kwamba ukiangalia jedwali letu, mstari wa tarehe unawakilisha makanisa machache tu ukilinganisha na idadi kubwa iliyopo leo. Yapo yaliyoanzishwa kwa nia njema na mengine kwa nia mbaya, lakini kwa ujumla yote yalianzishwa na wanadamu. Sasa ukirejea juu sehemu ya mwanzo katika jedwali utaona mstari wa kijani ambao unawakilisha kanisa lililoanzishwa na Yesu Kristo. Hilo ni kanisa lililoanzishwa mwaka 33 baada ya Kristo katika mji wa Yerusalemu. Ni kanisa la Kristo tunalolisoma katika kurasa za Agano Jipya. Na katika historia tunaona kuwa makanisa mengine yote ni madhehebu yaliyoanzishwa na binadamu. Sasa tunatumaini umeona kwa nini kuna makanisa mengi hivi. Na ujumbe huu tunapenda uingie na kupenya moyoni. Kwa kuwa Yesu analaani faraka katika Yohana 17:20 na 21. Katika Yohana 17:21 na 20 na 21 anaomba Wakristo wawe na umoja kama yeye alivyo katika Baba. Tunapaswa kuwa sehemu ya kanisa lile alilolianzisha Yesu, kanisa lile moja alilolinunua kwa damu yake, si hayo ambayo yalianzishwa na wanadamu yaliyoinuka baadaye sana katika historia. Basi haya yote maana yake ni nini kwetu leo? Je, ndio kusema madhehebu ni ubatili? Rafiki yangu mpendwa, tunapenda kusema kwa nia njema kabisa, lakini pia kuwa wa kweli. Jibu la swali hilo ni ndio. Inapaswa liwe hivyo. Makanisa yote isipokuwa lile lililoanzishwa na Yesu Kristo yamekuwepo duniani bila kibali au idhini ya mamlaka ya Agano Jipya au mfano wake. Sasa mtu atasema, je, ina maana kwamba watu wote wanyofu kimaadili watapotea? Ni vizuri swali hili akalijibu Bwana mwenyewe. Ningependa usikilize maneno ya Yesu katika Mathayo 7:21 hadi 23. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Rafiki yangu mpendwa, chunguza kwa makini kwamba Yesu anasema kuwa siku ya mwisho watakuwepo watu wema, watu ambao ni walimu, watu ambao walilitumia jina la Yesu, watu ambao watapotea kwa sababu hawajatenda mapenzi ya Baba. Sasa maana yake ni nini hili? Kuwa nia njema haitoshi asilani. Kuwa na nia njema haitoshi. Kuwa na moyo sahihi haitoshi. Jambo la msingi hapa, ninapaswa kufuata mafundisho au sampuli ya Agano Jipya. Ningependa tena usikilize maneno ya Matendo 2:47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kanisa lilizidishwa. Sio kwamba Bwana alikuwa anaongeza madhehebu, alilizidisha kanisa. Rafiki yangu, watu wote waliookolewa hupatikana ndani ya kanisa. Kanisa lile alilolijenga Yesu, kanisa lililojengwa siku ya Pentekosti. Kanisa hilo ndilo tunalolisoma katika Agano Jipya zima, lile lililokuwepo kabla ya kuanzishwa madhehebu yote ya wanadamu. Sasa swali ni hili hapa. Ninawezaje kuwa mshiriki wa kanisa hilo? Kanisa ambalo wokovu ndani yake. Ninawezaje kuwa mshiriki wa kanisa moja la Agano Jipya? Na jibu la swali hilo ni kwamba kwa njia ile ile waliofanya Wakristo karne ya kwanza, na wewe unaweza kufanya vivyo. Unapaswa kutii Injili. Unajua, wakati fulani katika ulimwengu wa dini sasa unaweza kusikia Watu wakisema kwamba hakuna jambo lolote mtu anapaswa kufanya ili aokoke. Wanadai ni imani tu inayotakiwa hapa. Lakini napenda usikilize maneno ya Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, na Yesu atakaporudi na atawalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uwezo wake. Sasa sikiliza hapa jinsi anavyobainisha kuhusu siku ya hukumu. Anasema kwamba wapo watu watakaopata raha, wengine watapata adhabu. Anasema Bwana atakapokuja katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi. Kundi la kwanza anasema wao wasiomjua Mungu. Kundi la pili anasema wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona, ni lazima tutii injili. Sasa basi, tunaweza kutaja maneno matano kwa ufupi namna ya kutii injili. Kwanza ni kusikia, pili kuamini, kutubu, kukiri na kubatizwa. Hivyo basi, yupo atakayeuliza maana yake nini hayo uliyosema? Fafanua kidogo. Ndiyo, kwanza ni lazima mtu asikie injili. Anasikia injili hiyo kwa sababu dhambi zake alizomuasi Mungu na mapenzi ya Mungu, na hatima yake dhambi hizo zitampeleka jehanamu. Warumi 6 mstari wa 23 unasema, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Pia anasikia kwamba Yesu Kristo alikuja duniani akiwa Mungu katika mwili. Lazima asikie habari hizo. Alifanyika mwili ili kulipa fidia ya dhambi zake, ili kwamba yeye asiadhibiwe. Anasikia kwamba wokovu hupatikana katika Kristo. Warumi 10 mstari wa 14 unabainisha kuwa mtu asiposikia ujumbe wa Injili hana matumaini. Hivyo basi, akishasikia ni lazima mtu huyo aamini ujumbe huo. Je, hilo linamaanisha nini hasa? Kuamini ni nini? Ni kitu gani ambacho mtu anapaswa kukiamini? Lazima afahamu kuwa Yesu ni Kristo, mwana wa Mungu. Yohana 8 mstari wa 24, Yesu anasema, msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Lazima aelewe kuwa Yesu ni Mungu. Yohana 1:14, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ni kweli kabisa kwamba mtu aamini katika kifo, maziko, ufufuo wa Kristo. Limekuwaje hilo? Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu, Warumi 5 mstari wa 8. Kisha akafufuka akikishinda kifo, Wakorintho wa kwanza 15:54 na 55. Warumi 10:9 panasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Hakika ni muhimu sana. Inampasa mtu kuamini na kuelewa mwili wa Kristo ambalo ndilo kanisa la Agano Jipya. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 10 tunasoma wokovu undani ya Kristo. Kisha mtu anapaswa kutubu. Matendo sura ya 17 mstari wa 30 unasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama zioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Toba ni badiliko la akili linaloletwa na huzuni ya Mungu. Hatimaye hufanya marekebisho katika maisha. Ni muhimu kulielewa hilo. Wakati fulani utasikia watu wakisema toba ni swala tu la kubadilisha maisha yako. Hiyo sio tafsiri sahihi au fasiri sahihi ya toba. Toba ni badiliko la akili. Ni kweli, toba hufuatiwa na kubadilisha maisha. Kisha hatua ya nne ndiyo inayofuata sasa. Ni lazima mtu amkiri Kristo. Warumi 10 mstari wa 10 hutueleza bayana kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Katika Matendo sura ya 8, Filipo alipokuwa akifundisha Injili alimfundisha Mwethiopia. Mwethiopia akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akamjibu akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Naye akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Swala la kukiri ndilo linalojadiliwa katika fungu hili. Hilo si ungamo la dhambi zetu, ni ukiri kuhusu mambo uliyosikia na kuyaamini. Ni ukiri wa Injili, ukiri wa Kristo. Ni swala la kukubali, naam, ninaamini mambo haya. Hatimaye katika kutii Injili mtu ni lazima abatizwe. Katika Marko 16 mstari wa 16 Yesu alisema, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unajua, ubatizo kama vile Wakristo walivyotii karne ya kwanza ni tendo la kuzamishwa majini. Hilo hasa ndio maana halisi ya neno ubatizo, baptizo katika Kiyunani. Ni hatua ambayo mtu huzamishwa majini na ni wakati huo hukutana na damu ya Yesu iokoayo. Ni hatua ambayo hatimaye mtu anakuwa ametii Injili. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4 unasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa ajili ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo tunazikwa pamoja naye katika kaburi la maji ya ubatizo. Yesu alimwaga damu katika kifo chake. Katika ubatizo tunazikwa katika mauti yake. Tunakutana na damu ya Kristo iokoayo, na hapo ndipo dhambi zetu huoshwa. Ndiyo maana tunatoka nje ya kaburi la maji ya ubatizo tupate kuenenda katika upya wa uzima. Mara baada ya kutimiza hayo yote, Matendo 2 mstari wa 47 panasema, Bwana mwenyewe anakuzidisha katika kanisa. Rafiki yangu mpendwa, kanisa la Kristo lingali bado lipo leo kama lilivyokuwepo karne ya kwanza. Unajua, baadhi ya watu wanashindwa kuelewa kanisa la Kristo. Wanaona kuwa kanisa la Kristo ni madhehebu mengine tu. Katika mlolongo wa madhehebu mengi wanasema nalo lipo humo. Lakini napenda kukusisitizia kwamba kanisa la Kristo kichwa hayupo duniani, wala halina ngazi za madaraka tofauti tofauti, wala halikuasisiwa au kuanzishwa na binadamu awaye yote, wala halifuati mafundisho, miongozo iliyobuniwa na wanadamu. Kanisa la Kristo huzingatia sampuli au mafundisho yanayopatikana katika Biblia. Tunakusanyika siku ya kwanza ya juma ili kushiriki mkate, Matendo 27. Tunaimba bila kutumia ala za muziki, sawa na walivyoimba Wakristo wa kanisa la kwanza. Tunasali, tunajifunza Biblia kwa pamoja, tunasikiliza mahubiri kwa pamoja, tunatoa fedha zetu kwa kadiri Mungu alivyotubariki. Kristo ndio kichwa pekee cha kanisa, kiongozi wetu. Kanisa linaundwa au limefanywa au linakamilika kwa kuwepo wazee ambao ni maaskofu, pia wanaitwa wachungaji, pia wanafuata mashemasi, wainjilisti na washiriki wengine, sawa na lilivyokuwa miaka 2000 iliyopita. Tunadumu katika mafundisho ya Kristo peke yake. Tunaweka kando mafundisho au miongozo yote iliyobuniwa na binadamu. Sisi ni Wakristo tu. Hatutetei kwamba kila mtu aache madhehebu yake ili ajiunge na madhehebu yetu. Si swala, si hoja hiyo hapa. Tunachotetea ni kwamba wanadamu wote waache madhehebu yao na kuwa sehemu ya kanisa pekee la Kristo ambalo lilikuwepo miaka mingi iliyopita kabla hata madhehebu mbalimbali hayajaanza. Kanisa moja hilo tunalolisoma ndani ya Biblia.